بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: الإيمان بما ثبت من أسماء الله وصفاته. Kuamini ndio hiyo حقيقة الإيمان ودخول الأعمال فيه وأنه يزيد وينقص. Uhakika wa imani na kuingia amal katika imani, na kwamba imani inazidi na inapungua. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: والإيمان قول وعمل ونية، يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Imani ni kauli, ni kusema, wa amal na ni kufanya amal, wa nia na ni nia. Imani qaulun ni kusema, wa amal na ni amal, kufanya vitendo, wa niyatun na nia, yazidu wa yankusu, imani inazidi na inapungua. Yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Kila mtu anavyozidisha taa ndipo inapozidi imani yake, na kila mtu anavyofanya maasi ndipo imani yake inapopungua. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 270 بعد 600: وأجمع السلف أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Wamewafikiana salaf kwamba iman ni qaul, ni kusema, na ni amal, kufanya amal. Yazidu wa yankusu, imani huzidi na hupungua. Wa maana dhalik annahu qawlu alqalbi wa amalu alqalbi, maana hivyo ni kwamba iman ni kauli ya moyoni na amali za moyoni. Thumma qawlu lisan, kisha kauli ya ulimi, kusema kwa ulimi. Wa amalu aljawarih, na amali za viungo, kufanya amali kwa viungo vyako, kusali, unasali kwa viungo vyako, unafanya haji. Qala wala yajuzu alqawlu illa bil'amal, wala yajuzu alqawlu wal'amalu illa binniyah, wala yajuzu alqawlu wal'amalu wanniyah illa bimuwafaqati sunnah. Haijuzu kauli isipokuwa kwa kufanya amali. Kauli peke yake ya kusema imani pia haijuzu isipokuwa kwa kufanya amali. Wala yajuzu alqawlu wal'amalu illa binniya, na haitajuzu kusema na kufanya amal isipokuwa kwa nia, kwa ikhlas. Wala yajuzu alqawlu wal'amalu wanniya illa bimuwafaqati sunna, haitajuzu kusema na kufanya amal na nia isipokuwa kwa kuwafik sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo haya yote yanatakiwa yakusanyike kwa mtu, qaul na amal na nia, na yote hayo yawafik sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa: wal maqsud huna anna man qala min as-salaf al-iman qawlun wa amal arada qawla al-qalbi wal-lisan wa amala al-qalbi wal-jawarih. Maksudio hapa yanayesema katika salaf kwamba iman ni kauli na amal, anakusudia kauli ya moyoni na ya ulimi, kauli ya moyoni na ya ulimi, na amali za moyoni na amali za viungo. Al-imanu qawlun wa amal, maksudio ya msemo huu ni kwamba al-iman ni kauli ya moyoni na ya ulimi, pia amali za moyoni na za viungo.
Waman arada li'tiqada raa anna lafdha alqawli la yufhamu minhu illa alqawlu adh-dhahir, anayetaka itikadi hii ya Ahlusunna ataona kwamba lafdhi la qaul, neno hili qaul, haifahamiwi isipokuwa kauli ya dhahir. Mtu akisema maneno ya dhahir ndiyo maana ya qaul. Au khafa dhalika fazada li'tiqada bilqalbi, au aliogopea hilo akazidisha itikadi ya moyoni. Itikadi ya moyoni pia ni katika qaul. Wa man qala qaulun wa amalun wa niyya, na anayesema iman ni qaul na amal na niyya, qala alqawlu yatanawalu li'tiqada wa qawla lisani, qauli inakusanya itikadi ya moyoni pia inakusanya maneno ya ulimi. Alqawlu yatanawalu li'tiqada wa qawla lisani, neno qaul linakusanya itikadi ya moyoni na pia kauli ya ulimi. Wa amma al'amalu faqad la yufhamu minhu an-niyya fazada dhalik, ama amal, kufanya amal huwa isifahamiwe kwa amal an-niyya, ndipo akazidisha niyya. La yajuzu alqawlu wal amalu illa binniya, sababu amal peke yake huenda ikafahamiwa bila nia. Mtu anaweza akafanya amal bila ya ikhlas, ndio maana akazidisha illa binniya. Wa man zada ittibaa sunna, na mwenye kuzidisha kufuata sunna, kwamba hayo yote hayajuzu illa bimuwafaqati sunna, falianna dhalika kullahu la yakunu mahbuban lillah illa bittiba'i sunna, ni kwamba hayo yote hayawi ni yenye kupendwa na Allah isipokuwa kwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si mwanielewa au nenda haraka haraka? Mafhumu? Tayib. Qala wa ulaika lam yuridu kulla qawlin wa amalin inma aradu ma kana mashru'an min al-aqwali wal a'mal, na hao hawakukusudia kila kauli na amal, isipokuwa wamekusudia ile kauli na amali iliyokuwa imewekwa kisheria katika maneno na amali. Si kila kauli na si kila amali, isipokuwa wanakusudia ma kana mashru'an min al-aqwali wal a'mal, ni zile kauli na amal zilizowekwa kisheria. Walakin kana maqsuduhum ar-radd ala al-murji'ah, lakini ilikuwa makusudio yao waliosema taarifu hiyo ya iman, makusudio yao ni kuwarudi jamia alladhina ja'aluhu qawlan faqat, ambao wamejalia iman ni kusema tu. Kwa jamia iman ni kusema peke yake, alqawlu billisani faqat, ni kusema kwa ulimi peke yake. Hiyo ndiyo taarifu na maelezo ya iman kwa murji'a. Kwa hiyo makusudio yao ni kuwarudi hawa murji'a ambao wanajalia iman qawlan faqat, ni kusema kwa ulimi peke yake. Faqalu bal huwa qawlun wa amal, wakasema bali iman ni kusema na kufanya amal. Walladhina ja'aluhu arba'ata aqsam, ambao wameijalia iman ni mafungu ni sehemu nne. Fassaru muradahum, wamefasiri muradi wao, kama suila Sahlu ibn Abdullah Tustari anil iman, kama alivyoulizwa Sahlu ibn Abdullah Tustari kuhusu iman, ma huwa? Faqala qawlun wa amalun wa niyatun wa sunnah, arba'atu aqsam. Akasema iman ni qaul, ni kusema, na amal, na kufanya amal, na nia na sunna. Lianna al-imana idha kana qawlan bila amal fahuwa kufrun, sababu iman ikiwa ni kusema peke yake bila kufanya amal, huo ni ukafiri. Wa idha kana qawlan wa amalan bila niyya fahuwa nifaq, ikiwa ni kusema peke yake na kufanya amal bila ya ikhlas, huo ni unafiki, sababu mtu hafanyi kwa lillah, anaonesha watu. Wa idha kana qawlan wa amalan Wa niyya bila sunna fahuwa bid'a. Na ikiwa ni qaul, ni kusema na kufanya amal na nia na ikhlas, lakini bila sunna, huo ni uzushi. Kwa hiyo al-imanu lazima mambo haya manne: qaulun wa amalun wa niyya bimuwafaqati sunna, kwa sunna. Yote haya manne ndiyo imani ya mtu inakamilika. Qala Shuaib faqultu lahu ya aba Abdillah wama muwafaqatu sunna, nikamuuliza yani Sufyanu Thauri, ewe Abu Abdillah, nini maana ya muwafaqatu sunna? Qawluhu wala yajuzu alqawlu wal amalu wan niyya illa bimuwafaqati sunna. Nini maana ya muwafaqatu sunna? Qala taqdimatu shaykhain Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Akasema taqdimatu shaykhain Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma ni utangulizo wa mashekhe wawili, makhalifa wawili wa Mtume sallam, Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، سنة mambo 10، faman kunna fihi faqad istakmala sunna, mambo hayo yakipatikana kwa mtu amekamilisha sunna. Wa man taraka minha shay'an faqad taraka sunna, na mwenye kuacha moja katika hayo ni kwamba amewacha sunna. Wadhakara minha, akataja katika hayo mambo 10, wal imanu qaulun wa amal, imani ni qaul, ni kusema na kufanya amal. قال الإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. إيماني ni qaul na amal, huzidi imani na hupungua. Wala yanfa'u qawlun illa bi'amal, haifai qaul isipokuwa kwa amal. Kauli peke yake ya kusema mtu ni mumin haitamfaa isipokuwa kwa kufanya amali ibada. Wala amalun wa qawlun illa biniyya, wala haitafaa amal na qaul na kusema isipokuwa kwa nia, kwa ikhlas. Wala qawlun wa amalun wa niyya illa bisunnah, wala haitafaa kauli na amal na nia ikhlas isipokuwa kwa sunna, iwe ni muwafaqatu sunna. Idhan maimamu hawa wote wanaelezea mambo manne hayo ambayo yanakusanywa na iman: qaulun wa amalun wa niyatun wa sunna. Qala wa qala wa sami'tu Sufyana yaqul qaulun wa amalun wa yazidu wa yanqusu. Iman ni qaul na amal na inazidi na kupungua. Faqala lahu akhuhu Sufyan ibn Ibrahim ibn Uyayna, ndugu yake Ibrahim ibn Uyayna akamwambia, ya Aba Muhammad la taqul yanqusu, usiseme kwamba imani hupungua. Faghadiba, akakasirika Sufyan ibn Uyayna. Waqala askut ya sabi, akamwambia nyamaza ewe mtoto. Bal hatta la yabqa minhu shay'un, bali hupungua mpaka kisibakie chochote katika imani. Akamthibitishia kwamba imani inapungua, hatta la yabqa minhu shay'un, hupungua mpaka isibakie chochote katika imani. Akawa mtu hana imani kabisa, amekuwa ni Muislamu peke yake bila ya imani. Rawahu Ibn Abi Umar al-Adani fi al-Iman safha 94, wal-Ajurri fi ash-Sharia, wal-Lalaka'i fi as-Sunnah, wa Ibn Battah في الإبانة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 6 بعد 500: وكان بعض الفقهاء من أتباع التابعين لم يوافقوا في إطلاق النقصان عليه. Walikuwa baadhi ya maulama wa fiqhi katika atba'u tabi'in hawawafiki kuachiliwa kupungua iman, kwamba imani hupungua, walikuwa hawawafiki Qawlihi liannahum wajadu dhikra ziyada fil Quran walam yajidu dhikra naqsi, sababu wao wamepata kutajwa ziada katika Qur'ani kwamba imani inazidi, hii ipo katika Qur'ani. Hawajapata kutajwa kupungua imani katika Qur'ani, hawajataja kwamba imani inasema pia Qur'ani inapungua, lakini Qur'ani ipo aya nyingi inayosema kwamba Qur'ani imani inazidi. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Moja katika aya zinazothibitisha ziada ya imani. Sasa wanasema haijatajwa katika Qur'ani kupungua kwa imani. Qala wa hadha ihda riwayataini an Malik, ni moja ya mapokezi mawili kutokana na Imam Malik. والرواية الأخرى عنه وهو المشهور عند أصحابه كقول سائرهم إنه يزيد وينقص. Riwaya nyingine ya Imam Malik ni kwamba imani inazidi na inapungua. Ikiwa inazidi moja kwa moja kwamba pia inapungua. Wanasema maulama, hizo aya zinazothibitisha ziada ya imani moja kwa moja zinaonesha kwamba pia hupungua, ni dalili pia ya kupungua, kwa vile aya zinaonyesha ziadatul iman kwamba inazidi, aya hizo hizo ni dalili ya kupungua kwa imani. Qala wa fi i'tiqadi Abi Thawr Ibrahim ibn Khalid almutawaffa sanata 40 ba'da al-200 min al-hijra, arsala ilayhi rajulun min ahli Khurasan bikitabin yas'alu 'anil imani ma huwa. Huyu katika itikadi ya Abi Thawr Ibrahim ibn Khalid ni kwamba mtu mmoja alimtumia kutoka kwa watu wa Khurasan maandishi na kumuuliza ni nini imani, na je imani inazidi na kupungua, na ni kauli imani au qaulun wa amal, au imani ni kaul, ni kusema na kufanya amal, au qaulun wa tasdiqun wa amal, au imani ni kaul, ni kusema na kusaddik na kufanya amal. Faajabahu innahu at-tasdiqu bilqalbi wal-iqraru bil-lisan wa amalu al-jawarih. Akamjibu imani ni kusadiki kwa moyoni na kuthibitisha kwa ulimi imani hiyo, wa amalu al-jawarih, na kufanya amal kwa viungo. Yote haya ni imani. ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية جواب أبي ثور مطولا في مسألة الإيمان في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 87 بعد 300 إلى 89 بعد 300. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Imani ni qaul, ni kusema na ni kufanya amal. Imani huzidi na kupungua, kama jaa fil khabar, kama ilivyokuja katika hadithi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumin kwa imani ni yule mwenye tabia nzuri katika wao. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumin kwa imani ni yule mwenye tabia nzuri katika wao. Alhadith rawahu Ahmad fi al-Musnad wa Abu Daud fi Sunan min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wanzur as-silsilata as-sahiha lil-Albani biraqmi 84 ba'da al-200. Qala wa man taraka as-salata faqad kafar, mwenye kuacha sala amekufuru. Walaysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah, hakuna katika amali kitu chochote, amali yoyote ambayo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Man tarakaha fahuwa kafir, mwenye kuacha sala ni kafiri. Waqad ahalla Allahu qatlahu, na Allah amehalalisha kumuua huyo.
kafiri mwenye kuacha sala. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإيمان قول وعمل على سنة وإصابة ونية. Imani ni kauli, ni kusema na kufanya amal, ala sunna, hivi zilizo juu ya sunna, wa isabatin, na kupatia, wa niyatin, na nia na ikhlas. Hapa imezidi wa isaba, wa isabati, na kupatia, kupatia hiyo haki na sunna, kupatia hiyo sunna. Wal imanu yazidu wa yanqusu, na imani huzidi na hupungua. Wa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumini kwa imani ni yule aliye na tabia nzuri katika wao. Wa tarku salati kufur, wacha sala ni ukafiri. Laysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah, hakuna katika amal, ibada, amali yoyote ambapo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Man tarakaha fahuwa kafir, mwenye kuacha sala ni kafiri. Waqad halla qatluhu, ni halali kumuua huyo mwenye kuacha sala. قال الإمام البخاري المتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: أن الدين قول وعمل، kuamini kwamba dini ni qaul na amal, au iman ni qauli na amal. Wadhalika liqauli llahi ta'ala: wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakah wadhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye ibada, hunafaa, hali ya kuachana na dini zote, kushikamana na dini hii ya Uislamu. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. وقيل لسهل التستري المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ Aliulizwa huyu Sahli Tustari rahimahullah, vipi atajua mtu kwamba yeye yuko katika sunna na jamaa? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisal, akijua kwa nafsi yake mambo 10 kwamba anayo. Wadhakara minha wala yashukku fil imani wala yumari fi din. Si kwa nini imetiwa fatha hii? Wala yashukka fil imani wala yumari fi din. Pengine labda akataja mambo mengi, pengine kuna nasbu huko katika fi'il zilizotangulia, ndio akasema wala yashukka fil imani wala yumari fi din, asitie shaka katika imani wala asishindane katika masala ya dini. Idha arafa min nafsihi 10 khisal wa dhakara minha wala yashukka fil iman, asitie shaka katika iman, wala yumari fi din, wala asishindane katika masala ya dini. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله في اعتقاد الرازيين: الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Imani ni kusema na kufanya amal, imani huzidi na kupungua. Waqala, wakasema Arraziyani, wannasu mu'minuna fi ahkamihim wa mawarithihim wala nadri man hum inda Allahi azza wa jalla. Wannasu mu'minuna fi ahkamihim, watu ni wenye kuamini katika hukumu zao, wa mawarithihim, na wale wanaowarithi. Wala nadri man hum inda Allahi azza wa jalla, hatujui ma hum inda Allahi azza wa jalla, Hatujui ma hum inda Allah, yani wana nini wao kwa Allah azza wa jalla, hatujui watapata nini kwa Allah. Faman qala innahu mu'minun haqqan fahuwa mubtadi' wala nadri ma hum inda Allahi azza wa jalla. Watu ni waumini katika hukumu zao wa mawarithihim, lakini ma nadri ma hum inda Allahi azza wa jalla, hatujui wao je ni waumini kwa Allah azza wa jalla. Lakini katika hukumu mtu akisema ni mumin anaitakidiwa kwamba ni mumin na kuaminiwa, lakini ma nadri ma hum inda Allahi azza wa jalla. Faman qala innahu mu'minun haqqan fahuwa mubtadi, anayesema kwamba yeye ni mumin kwa haki, huyo ni mzushi. Waman qala huwa mu'minun inda Allah fahuwa min alkadhibin, na anayesema yeye ni mu'min kwa Allah, huyo ni katika warongo. Waman qala huwa mu'minun billahi haqqan fahuwa musib, na anayesema yeye ni mwenye kumwamini Allah kwa haki, huyo ni mwenye kupatia. Wannasu mu'minuna fi ahkamihim wa mawarithihim, watu ni waumini katika hukumu zao, kuwahukumu watu ni waumini, wa mawarithihim, na hizo hao wanaowarithi. Wala nadri ma hum inda Allahi azza wa jalla, hatujui hali zao kwa Allah azza wa jalla. Je, ni waumini kweli? Faman qala innahu mu'minun haqqan fahuwa mubtadi, anasema yeye ni mu'min kwa haki, huyo ni mzushi. Waman qala huwa mu'minun inda Allah fahuwa min alkadhibin, anasema yeye ni mu'min kwa Allah, huko kwa Allah yeye ni mu'min, huo ni katika warongo, kwa sababu hakuna anayejua kwa Allah kwamba imani yake ni ya kweli. Waman qala huwa mu'minun billahi haqqan fahuwa musib, anasema yeye ni mwenye kumwamini Allah kwa haki, huyu amepatia. Imeeleweka ibara hizi eh? قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 46 بعد 400 إلى 48 بعد 400، المأخذ الثاني في الاستثناء. مأخذ ya pili ni katika istithna. أن الإيمان المطلق يتضمن فعل ما أمر الله به عبده كله. Imani iliyoachiliwa inakusanya kufanya amri zote za Allah alizomwamrisha mja wake. Imani iliyoachiliwa yatadhammanu fi'la ma amara Allahu bihi abdahu kullahu, inakusanya mambo yote ambayo kufanya mambo yote aliyomwamrisha mtu Allah yote kuyafanya. Allah anamwamrisha mja wake mambo mengi sana, hasa kuyafanya yote haya ndio imani iliyoachiliwa. Kwa kusema iman mutlaq inakusanya kufanya kila jambo ambalo Allah amemwamrisha mja wake alifanye, wa tarka almuharramati kulliha, na kuacha mambo yote yaliyoharamishwa. Fa idha qala ar-rajulu ana mu'minun bihadha al-i'tibar, mtu akisema mimi ni mu'min kwa mazingatio haya, kwamba anafanya amri zote za Allah na anawacha makatazo yote ya Allah, huyu faqad shahida li nafsihi biannahu min al-abrari al-muttaqin alqaimina bifi'li jami'i ma umiru bihi wa tarki kulli ma nuhu anhu. Huyu ameishuhudilia nafsi yake kwamba ni katika watu wema wenye takwa, wenye kutekeleza mambo yote aliyoyaamrisha Allah na kuacha yote yaliyokatazwa. Mwaelewa? Fayakunu min awliya illah, huyo atakuwa ni katika mawalii wa Allah, wapenzi wa Allah. Wa hadha min tazkiyati linsani nafsihi, hii ni katika kuitakasa mtu nafsi yake. Wa shahadatihi linafsihi bima la ya'lamu, na kuishuhudilia nafsi yake mambo ambayo hayajui. Huwezi ukasema kwamba wewe watekeleza amri zote za Allah na wawacha makatazo yote, sio rahisi. Sio rahisi. Kwa huwezi ukasema kwamba ana mu'minun bihadha al-i'tibar, yani iman mutlaq.
Ukisema hivyo wewe ni mrongo. Qala walau kanat hadhihi shahadatu sahiha lakana yanbaghi an yashhada li nafsihi biljanna, ingekuwa ushuhuda wake huu ni sahihi, basi ingekuwa inatakikana pia aishuhudilie nafsi yake pepo, kwamba yeye anakwenda peponi moja kwa moja. Imata ala hadhihi alhal, akifa katika hali hii. Wala ahada yashhadu li nafsihi aljanna, hakuna yoyote anaishuhudilia nafsi yake pepo kwamba yeye anakwenda peponi moja kwa moja. Fashahadatuhu li nafsihi bil iman kashahadatihi li nafsihi bil janna idha mata ala hadhihi alhal, kwa kuishuhudilia nafsi yake imani hiyo mutlaq ni kama kuishuhudilia nafsi yake peponi kwamba anakwenda peponi akifa katika hali hii. Wa hadha ma'khadhu ammati salaf alladhina kanu yastathnuna, hii ndiyo maakhadh ya salafu wengi ambao walikuwa wakifanya istithna katika imani. Ana mu'minun insha Allah, ndiyo istithna. Istithna ni hiyo insha Allah. Wa in jawazu tarka alistithnai bima'nan akhar kama sanadhkuruhu insha Allah ta'ala, hata wakijuzisha kuacha hiyo istithna kwa maana nyingine kama tutakavyotaja hilo insha Allah. قال الخلال في كتاب السنة: حدثنا سليمان بن الأشعث يعني أبا داود السجستاني صاحب السنن قال: سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله قال له رجل: قيل لي أمؤمن أنت؟ Alimuuliza, alimsikia Abu Abdillah alimamu Ahmad ibn Hanbal, mtu mmoja akimuuliza kwamba qila li, niliulizwa, amu'minun anta, je wewe ni mu'min? Qultu na'am, nikasema ndiyo. Qala hal alayya fi dhalika shay, je kuna kitu chochote, kosa lolote katika kauli yangu hiyo? Hali nnasu illa mu'minun wa kafir, hakuna watu isipokuwa ni mu'min na kafiri, ima itakuwa ni mu'min au ni kafiri. Faghadhiba Ahmad, alimamu Ahmad akakasirika. Qala hadha kalamu al-irja, hii ni kalamu ya irja, ni murjia ndio waliosema hivyo. Qala ta'ala wa akharuna murjauna li amri llah, wengine wanacheleweshwa kwa amri ya Allah. Man haulai? Thumma qala Ahmad alaysa al-imanu qawlan wa amalan, kwani haikuwa iman ni kauli na ni amal? Qala ar-rajulu bala, kwa nini iman ni kauli na amal? Qala fajina bilqawli, kwa tunaleta qaul. Qala na'am. Qala fajina bil amal, tukaleta amal. Qala la. Qala fakaifa ta'ibu an yaqula insha Allah wa yastathni, vipi unatia aibu kusema insha Allah akafanya istithna hiyo kwamba ana mu'minun insha Allah. Unaelewa eh? Qala Abu Daud akhbarani Ahmad ibn Abi Shuraih anna Ahmad ibn Hanbal kataba ilayhi fi hadhihi almas'ala anna al-imana qawlun wa amal. Alimwandikia masala haya kwamba iman ni kauli na ni amal, kusema na kufanya amali ibada. Fajina bilqawli walam naji bil amal, tukaleta qaul hatukuleta amal. Fanahnu nastathni fil amal, sisi tunafanya istithna katika hiyo amal. Wadhakara al-Khallal hadha aljawaba min riwayati al-Fadl ibn Ziyad, akataja pia al-Khallal jawabu hili katika mapokezi ya Al-Fadl ibn Ziyad. Waqala zada al-Fadl sami'tu Aba Abdillah yaqul kana Sulaiman ibn Harb yahmilu hadha ala at-taqabbul, alikuwa Sulaiman ibn Harb akilichukua hili kwa kulikubali. Yaqulu nahnu na'malu, sisi tunafanya amal, wala nadri yutaqabbalu minna am la, lakini hatujui je amali zetu zinakubaliwa au hazikubaliwi. Kwa ndio maana inabidi tufanye istithna. Qultu wal qabulu mutaalliqun bifi'lihi kama umir, hiyo kukubaliwa kunahusiana na vitendo vyake Kama ilivyoamrishwa. Fakullu man ittaqa Allaha fi amalihi fafa'alahu kama umira faqad tuqbila minhu, kila mwenye kumcha Allah katika amali zake akazifanya amali zake hivyo kama alivyoamrishwa, faqad tuqbila minhu, huyu zimekubaliwa hizo amali zake. Lakin huwa la yajzimu bilqabuli liadami jazmihi bikamali alfi'l, lakini yeye hawezi akahakikisha kukubaliwa amali zake, liadami jazmihi bikamali alfi'li, kwa kutohakikisha ukamilifu wa vitendo vyake. Hakuna anayehakikisha kwamba amali zake zimekubaliwa kwa sababu amefanya sawa kwa sawa bila makosa. Kama qala taala, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao wanafanya wanaoyafanya na hali nyoyo zao zinaogopa kwamba je, amali zao walizofanya zimekubaliwa. Qalat Aisha, ya Rasul Allah, ahuwa ar-rajulu yazni wa yasriqu wa yashrabu al-khamra wa yakhafu, je, huyo ni yule mtu anayezini akaiba na akanywa tembo na anaogopa kwamba amali zake hazitakubaliwa, amali zake njema? Faqala la ya binta Siddiq, hapana, si huyo, bal huwa ar-rajulu yusalli wa yasumu wa yatasaddaq wa yakhafu alla yutaqabbala minhu, bali huu ni mtu anayesali, anafunga, anatoa sadaka na anaogopa kutokubaliwa amali zake hizo. Ndio maana aya hii. وروى الخلال عن أبي طالب قال سمعت أبا عبد الله يقول لا نجد بدا من الاستثناء. Nimemsikia Abu Abdullah Imamu Ahmad, hatuna budi kufanya istithna katika imani zetu. Liannahum idha qalu mu'minun faqad jaa bilqawl, sababu mtu akisema ni mu'min huyo ameleta kauli yake tu. Fa inna alistithna'u bil amali la bil qawl, hiyo istithna ni kwa amali zake si kwa maneno. Maneno unasema mu'min, lakini je, amali zako zimekubaliwa? وعن إسحاق بن إبراهيم قال سمعت أبا عبد الله يقول أذهب إلى حديث ابن مسعود في الاستثناء في الإيمان. سمعت أبا عبد الله يقول أذهب إلى حديث ابن مسعود في الاستثناء في الإيمان لأن الإيمان قول وعمل. سيو أذهب mimi nakwenda kwenye hadithi Ibn Mas'ud katika kufanya istithna katika imani, nakwenda kwenye kauli hiyo na hadithi hiyo, lianna al-imana qawlun wa amal, sababu iman ni kauli, ni kusema na kufanya amal. Wal amalu al-fi'lu, na amal ni vitendo. Faqad jina bil qawl wa nakhsha an nakuna farratna fil amal, tumeleta kauli kusema ana mu'min, lakini tunaogopea kwamba tumefanya uzembe katika amali, ibada zetu. Fayujibuni an yastathniya fil imani, inanifurahisha kufanya istithna kwa iman, biqauli ana mu'minun insha Allah, kusema hivi mimi ni mu'min insha Allah, akitaka Allah, kwa sababu ya kutojua je amali zetu zimekubaliwa. قال وسمعت أبا عبد الله وسئل عن قول النبي صلى الله عليه وسلم وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Aliulizwa kuhusu kauli ya Mtume sallam ile ya salamu ya ziara ya mauta makaburini, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Alistithna'u hahuna ala ayi shay'in yaqa'u, hi insha Allah hapa inatokea kwa nini? Qala ala albiqa'i, ni kwa ile ardhi ya makaburini. La yadri ayudfanu fil mawdi'i alladhi sallama alayhi am fi ghairihi, mtu hajui je atazikwa pale mahali alipowasalimia maiti au atazikwa katika mahali pengine. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Tumefahamu?
Wa anil Maimuni annahu sala Aba Abdillahi an qawlihi wa ra'yihi fi mu'min insha Allah. Imepokewa na Al-Maimuni kwamba alimuuliza Alimamu Ahmad kuhusu kauli yake na maoni yake katika kauli hii, ana mu'minun insha Allah. Qala aqulu mu'minun insha Allah. Sasa mimi nasema pia mu'min insha Allah wa mu'minun arju, na ni mu'min natarajia hivyo. Li'annahu la yadri kaifa albara'atu lil'a'mali ala mafturidha alayhi am la, sababu yeye hajui kaifa albara'atu lil'a'mal, vipi kuepukana na amal, ala mafturidha alayhi, kwa zile zilizofaradhishwa juu yake, am la. Wa mithlu hadha kathirun fi kalami Ahmada wa amthalihi, na mfano huu, mfano wa hili ni mwingi, mifano yake ni mingi katika maneno ya Imamu Ahmad na mfano wake. Wa hadha mutabiqun lima taqaddama, hili linawafiki yaliyotangulia, min anna almu'mina almutlaqa huwa alqaimu bilwajibati almustahiqu liljanna idha mata ala dhalik. Wa mu'min mutlaq aliyeachiliwa ni yule mwenye kutekeleza mambo ya wajibu yote, mwenye kustahiki kuingia peponi akifa juu ya hivyo. Wa anna almufarrita bitarki alma'mur au fi'li almahdhur la yutlaqu alayhi annahu mu'min, na kwamba yule mwenye kufanya uzembe kwa kuacha yenye kuamrishwa au kufanya yenye kukatazwa, la yutlaqu alayhi, haliachiliwi kauli hii kwamba yeye ni mu'min. Wa anna almu'min almutlaq huwa albarru attaqiyu waliyullah, mu'min mutlaq aliyeachiliwa ni yule mwema, mchaji Mungu, mpenzi wa Allah. Fa idha qala ana mu'minun qat'an kana kaqawlihi ana barrun taqiyun waliyullahi qat'an, anayesema mimi ni mu'min qat'an, kwa uhakika kabisa, inakuwa ni kama alivyosema mimi ni mtu mwema mwenye takwa mpenzi wa Allah qat'an. Waqad kana Ahmad wa ghayruhu min as-salaf ma hadha yakrahuna su'ala ar-rajuli lighairihi amu'minun anta. Pamoja na haya, Alimamu Ahmad na wengineo katika salaf walikuwa wakichukia swali la mtu kumuuliza mtu mwingine, je, wewe ni mu'min? Walikuwa wakichukia swali hilo. Wayakrahuna aljawab, pia wakichukia jawabu la swali hilo. Lianna hadhihi bid'atun ahdathaha almurji'ah liyahtajju biha liqawlihim, sababu huu ni uzushi waliouzusha hawa murji'a ili kutulia hoja kauli yao kwamba imani ni kusema peke yake. Wanatolea hoja kauli yao hiyo na itikadi yao potofu kwamba imani ni kusema tu peke yake inatosha kwamba wewe ni mumin bila kufanya amali yoyote. Qala fa inna ar-rajula ya'lamu min nafsihi annahu laysa bikafir, sababu mtu anajua kwa nafsi yake kwamba yeye si kafiri. Bali yajidu qalbahu musaddiqan bima jaa bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, bali anapata moyo wake ni wenye kusadik aliyoyaleta Mtume sallam. Fayaqulu ana mu'min, fayuthbitu anna al-imana huwa at-tasdiq, hapo anathibitisha kwamba imani ni kusadiki peke yake. Liannaka tajzimu bi annaka mu'min wala tajzimu bi annaka fa'alta kullama umirta bihi, wewe unahakikisha kwamba wewe ni mu'min na huhakikishi kwamba uliyoyafanya yote yaliyoamrishwa umeyafanya. Kwa hiyo hiyo ni imani ya Murji'a, ndio walioleta maswali hayo ili kuthibitisha hoja yao ya kwamba imani ni kusema peke yake. Falamma alima salaf maqsidahum, as-salaf walipojua makusudio yao hawa Murji'a, saru yakrahuna aljawab, wakawa wanachukia jawabu la swali hilo, au yufassiluna fil jawab, au wanafanya tafsiri na kupambanua katika jawabu la swali hilo. Wa hadha lianna lafdha al-imani fihi itlaqun wa taqyid, sababu lafdhi la iman lina itlaq, kuachiliwa na kufungwa. Fakanu yujibuna bil imani al-muqayyad alladhi la yastalzimu annahu fihi linafsihi shahidun fihi linafsihi bilkamal, wakawa wanajibu kwa imani iliyofungwa ambayo hailazimishi kwamba mtu ni mwenye kuishuhudia nafsi yake ukamilifu. Wanajibu hivyo.
Walihadha kana sahihu annahu yajuzu an yuqala ana mu'minun bila istithna, na kwa hili imekuwa sahihi ni kwamba inajuzu kusema ana mu'min bila kusema insha Allah, idha arada dhalika, akikusudia hivyo kwamba haishuhudilii nafsi yake ukamilifu. Lakini yambaghi an yaqrina kalamahu bima yubayinu annahu lam yurid al-iman al-mutlaq al-kamil, lakini pia inatakiwa akutanishe maneno yake hayo na jawabu lake hilo kwa itakayobainisha kwamba hajakusudia imani iliyoachiliwa iliyo kamili. Walihadha kana Ahmad yakrahu an yujiba ala al-mutlaq bila istithna'in yuqaddimuhu. Kwa hiyo ndio maana Imamu Ahmad alikuwa anachukia kujibu jawabu mutlaq, imani mutlaq, bila kufanya istithna ambayo anaitanguliza kwa kusema insha Allah. Wanzur majmua al-fatawa المجلد السابع صفحة هي 38 بعد 400 إلى 69 بعد 600. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.